Tatizo tulilokuwa nalo, hatuna barabara ya kutembea na miguu na service road. Na la pili, tunapata ajali kila wakati. Juzi wamegongwa watoto wawili wamefariki pale pale, na akiwepo dada ameteuka kiuno. Na tuna miaka mitatu tuna majeruhi wako nyumbani wamevunjika miguu. Kwa hiyo mpaka dakika ya leo hapa tulipo tunahitaji daraja katika eneo letu. Tuna uchungu sana. Leo tuna siku ya tatu tunafanya maandamano, lakini kila saa wanatuongopea. Mara tunamweka trafiki asubuhi, jioni. Tukifika saa 5 tukija hapa trafiki hatumuoni. Tuna watoto tunajivusha hivyo hivyo. Haijalishi sijui mtoto anavushwa peke yake, anavushwa na mzazi na mfanyakazi, lakini ndio ajali hizo hizo. Inawezekana mtoto akafa akabaki mama, au akabaki mfanyakazi akafa akabaki mtoto. Kwa hiyo mpaka dakika leo tunahitaji daraja. Hapa wiki nzima tumechoka, mwaka wa tatu toka barabara imetengenezwa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie serikali, akiwepo Mama Samia.
Kama unavyoona wananchi hawa ambao wamekusanyika mahali hapa wamekuwa na jaziba, wamekuwa na hasira kutokana na matukio ambayo sio mazuri ambayo yamekuwa yakitokea katika barabara hii, na ajali nyingi zimekuwa zikitokea kama eneo hili la kibanda cha mkaa hapa traffic, hapa kwenye zebra kumekuwa na ajali. Kama juzi kuna ajali ambayo watoto wamepoteza maisha yao, lakini wengine wamekuwa na ulemavu wa maisha katika maisha yao. Kwa hiyo kwa hali hiyo unavyowaona wamekuwa naona kwamba kama kuna uwezekano, yani wanaona kama kuna uwezekano wa kujengewa hiyo daraja haraka, basi iweze kufanyika hivyo.
Niwape pole sana, lakini pia nipelekeeni pole kwa wazazi wa watoto hawa, watoto wetu. Lakini pia mimi nimekuja, mimi ndio mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Kinondoni. Ni kwa sababu tu hatukuja kuwaambia ninyi. Jana tumekuja katika eneo hili ambapo imetokea tukio, lakini tumekuja na taasisi nyingine ambazo zinahusika na barabara, kwa maana watu wa TANROADS na sisi kama wasimamizi wakuu wa sheria. Na kimsingi tumekubaliana kwamba nini tukifanye. Watu wanatakiwa kuheshimu hizi alama za pundamilia, lakini alama za pundamilia ndio sehemu muafaka ya ninyi waenda kwa miguu au waenda kwa miguu kuvuka, kwa sababu ukipita barabarani ama sehemu isiyokuwa na kivuko utapigiwa honi, lakini sehemu sahihi ya kuvuka wewe ni kwenye kivuko cha pundamilia. Na watu tunawashauri wakati wote wavuke kwenye kivuko cha pundamilia, na wananchi wa Mbezi wakati wote tunapita barabara hii tunaona mnavuka kwenye vivuko vya pundamilia. Sasa inapokuja mtu mwingine kwenye haki yenu ya msingi ya kuvuka, anakuja kuleta madhara makubwa kwa kiwango hiki, hilo jambo hatuwezi tukakubaliana nalo. Kwa mimi nawashauri na niwaombe, uchungu mliokuwa nao ninyi, hata sisi tuna uchungu maradufu, kwa sababu mbali ya kazi yetu ambayo tunaifanya ya usimamizi wa sheria kama jeshi la polisi, lakini ni wazazi pia. Tuna uchungu wa watoto wetu pia. Watoto hawa waliofariki ni watoto wetu pia, ni watoto wa jamhuri. Kwa hiyo hatuna namna ya kuacha kusikitika pamoja na ninyi. Sasa ni washauri kwamba tuwe watulivu, tuwe watulivu. Suala la hapa sio hapa tu, hapa kibanda cha mkaa tumepita, tunaangalia nini kifanyike, lakini pale Temboni tumepita, tutaangalia nini kifanyike, na kwa Msuguri tunaangalia haya maono matatu, hata ikiwezekana Suka napo tunakwenda kuangalia nini kifanyike, kwa maana barabara yote, kwamba nini kifanyike ambacho angalau kitapunguza maumivu na watu kulia kila siku. Najua watu mmechoka kulia, lakini kazi yetu sisi kama jeshi la polisi ni kuwafuta watu machozi. Tutafanya kadri tuwezavyo kati ya sisi jeshi la polisi, lakini na taasisi nyingine ambazo zinahusika na barabara kuhakikisha kwamba eneo la vivuko vya waenda kwa miguu vinakuwa zaidi ya salama kwa ambao wanavitumia. Sawa sawa jamani? Sawa sawa, mmenielewa? Mmenielewa vizuri?